الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول المولى تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول جل في علاه: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. أما بعد، أوصيكم أيها المسلمون ونفسي المذنبة القاصرة بتقوى الله سبحانه وتعالى. Waja wa Mwenyezi Mungu, atajisikiaje mmoja wetu pale atakapoletewa mwaliko au invitation ya kwamba kesho aende akamuone rais wa nchi? Yatakuwaje maandalizi yake? Na kuuliza Muislamu, yatakuwaje maandalizi yako pale mlangoni mwako kumesimama gari ya milioni 400 haizimwi, anashuka mtu amevaa suti, kisha anakupa kadi kwamba kesho mchana rais wa nchi anakuita, utajiandaa? Kaifa satastaid wa biayi malabisin satatazayanu biha bal wa biayi itrin satataattaru biha adhunnu satanam haithu annaka mahmum. Ni aina ipi ya mavazi utayapanga kujipamba kwayo, na ni aina ipi ya manukato utachagua kujipaka kwenda kumuona raisi katika maraisi wa dunia ambaye hana mamlaka yeyote mbele ya Allah? Fama baluna law hujjija lana maw'idan liliqai ma Allah, inakuwaje pale tunapopangiwa miadi ya kukutana na Allah, tena kwa wito mzito? Anaanza Allah kusema Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa zaidi ya vyote unavyovijua. Anamalizia, njooni katika sala, njooni katika ufaulu. Unajiandaaje Muislamu unapokuja ikulu ya Allah kuonana na Allah, kuzungumza na Allah? Maandalizi yako yanakuwaje? Unaambiwa na Allah njoo katika ufaulu, unaambiwa na Allah njoo katika sala. Unakuja kumuona Mola wako umevaa soksi zinatoa harufu mbaya. Unakuja kumuona Mola wako bila kupiga mswaki. Unakuja kumuona Mola wako bila kujiweka manukato. Kwa nini tunamdharau Allah? Kwa nini tunamdharau Allah? Walimadha nadu Allah fala nustajabu. Na kwa nini tunamwomba Allah na hatujibiwi? Wa qulubuna musakhanatun biljirah wa ta'asiru daman wa qamhan, na nyoyo zetu zimekwisha haribika, zimejaa majira kwa madhambi, sasa zinavuja usaha na damu. Kwa nini twamwomba Allah atuponye magonjwa ya madhambi na hatuachi madhambi? Kwa nini twamlilia Allah atuponye tuache kusengenya? Tunasengenya usiku na mchana. Kwa nini twamwomba Allah Tuishi maisha mazuri, lakini maisha yetu yamekuwa duni. Leo hii asbaha almuslim dhalilan mutadhalilan idhlalan, Muislam duniani amekuwa dhalili, mwenye kudhalilishwa, udhalilishwa mkubwa. Na sisi ndiyo tumebeba silaha iliyokuwa kubwa zaidi ya silaha ya nuklia inayomilikiwa na nchi kubwa. Muislamu umepewa silaha, haihitaji mafunzo Ufaransa wala Ubelgiji, haihitaji mafunzo kwenye chuo cha NASA pale Texas, wala haihitaji mafunzo pale Maryland, Washington. Silaha anaitumia hata mtoto, silaha anaitumia mwanamke, mwanamume, mwenye nguvu, mgonjwa, mwenye njaa, fakiri. Tumepewa sisi Waislamu. Muhammad, adduau huwa alibada, adduau huwa alibada. Dua ndiyo ibada, ndiyo ibada pekee ya mwanadamu kujivuna nayo, ndiyo vazi pekee la mwanadamu kuvaa, ni dua, ni dua, ni dua. Na hadithi nyingine inasema adduau silahul mu'min, na hadithi nyingine inasema adduau mukhul ibad. Pamoja na masikitiko, hadithi mbili hizi wamezidhoofisha wengi wa wanazuoni wa hadithi. Dua ndiyo ubongo wa mwili wa mwanadamu, dua ndiyo silaha ya kujivunia mwanadamu. Ndugu Muislamu, hina tahilu bika al-umuru al-muhzinat wa hina tadhiqu bika ad-dunya wa ala al-as'ar washtalat ka'annaha an-nar wala yakadu ahadun yukallimuka illa bilaw'atin wa hammin wa inkisar wa qad daqa al-midmar fama al-ilaj, fama al-ilaj. Pale dunia imekubana, huna kazi, watoto wanaumwa, huna chakula, watoto wana njaa, dunia imekubana, kila kitu kwako ni huzuni, umekondeana, una madeni, benki inakudai, mitaani unadaiwa, wewe una njaa, ndugu wote wanakukimbia kwa sababu wewe umekuwa ombaomba, marafiki wanakukataa kwa sababu una shida, wameshindwa kuvumilia shida zako. Umekuwa kama mtu umefungwa kwa kamba ya farasi. Fama lilaji, tutatokaje katika tatizo hilo? La hala wala ilaja wala khalasa illa bilfirari ila rabbina alaziz alghaffar. Hatuna njia nyingine, wala hakuna shortcut, wala hakuna njia ya panya ila kumkimbilia Allah mwingi msamehevu mno na mwenye mapenzi mno kwetu. Allah anatupenda, Allah anatupenda Waislamu. Alikuwa kiumbe tahara, amekaa na masahaba, akapita mama mmoja anamtafuta mwanaye. Yule mama analia, nywele zimetipuka, adabu mbele ya Mtume imevunjika, vumbi anarusha. Allah akenda, Mtume akakaa kimya sallallahu alaihi wasallama. Dakika chache huyu mama akarudi. Mama anarudi na mwanaye, kumbe alikuwa amepotelewa na mwanaye. Allah, mwanaye kipenzi amepotea, amempata. Anatoa chuchu, anamnyonyesha mtoto, anambusu mtoto. Alipita analia kwa kutokumpata mwanaye, anarudi analia kwa kumpata mwanaye. Mtume akawauliza masahaba sallallahu alaihi wasallama, hivi umama Anaweza kuwasha kuni akamtupa mwanaye ndani ya moto? Wakasema hapana, hapana, hawezi, anampenda mwanaye mapenzi makubwa. Kiumbe tahara akasema, Allahu arhamu biibadihi min hadhihi lummi biwaladiha. Allah anawapenda waja wake, Allah anatupenda, Allah anakupendeni kina mama, mwapendwa na Allah zaidi ya huyu mama anavyompenda mwanaye. Waislamu, tukubali ya kwamba tumo humu msikitini, lakini kwa huruma yake Allah hatupo wenyewe. Kwa ushahidi mpana na mrefu na wenye tija ni kwamba kila mmoja wetu amekaa jirani yake malaika, na ile halina shaka ndani yake. Kila mmoja wetu amekaa jirani yake kuna malaika, na ile halina shaka. Hatuwezi tukatoka hapa na funzo tukakimbilia kwake Allah baada ya swala tukamuomba Allah, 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 tusamehe madhambi yetu. Usimjaji mtu kwa madhambi. Hujui jana amemlilia Allah kiasi gani. Umemwona juzi analewa, leo usimjaji. Allah ni raufun rahim. Allah ni mwingi wa kusamehe. Allah anatusamehe mangapi? Allah anatustiri mangapi? Leo ikiondoka pazia ya machafu nilionayo, pengine hamtotamani kunisikiliza na pengine mkachukua jukumu la kunichapa bakora, lakini huruma yake Allah anatustiri. Tunakwenda kwenye magesti, tunazini, tumefunga milango ya magesti. Allah anatuona, Allah anatuona, Allah anatuona. Tunasema uongo, Allah anatuona. Chuki, Allah anatuona. Limadha la nustajab? Lianna qulubana muliat hasadan wa hiqdan wa ghiba wa namima wa shana, fa anna nustajab. Kwa nini hatukubali maombi yetu? Nyoyo zetu zimejaa husda, utesi, usengenyi, kuhamisha maneno, roho mbaya, chuki baina yetu. Vipi tutataka Allah atusamehe? Anasema Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, wadhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Sikilizeni utamu wa Qur'ani na sikilizeni maajabu ya Qur'ani. Yunus aliwakimbia watu wake, akatoka kwa ghadhabu, akaenda bila kumwomba ruhusa Allah, akadhania kwamba mimi Allah sitoweza kumdhibiti. Nikaamrisha chewa. Chewa ndiye mnyama mkubwa duniani. Asubuhi, chakula cha asubuhi anakula remorke mbili za dagaa. Mtoto wake ananyonya maziwa lita 16,000 asubuhi. Ana uwezo wa kumwita mtoto kilomita 800. Kelele yake inafika. Miaka ya 50 Misri na Libya waliwahi kusikia kelele. Allah anaziwia ili binadamu tusipayuke, tusipayuke. Unasemaje ukiwa nyumbani kwako, wewe na mkeo mnamtupia paka chakula kwenye mchanga, na anasema nyao nyao. Nyie mnadhani kwamba anakuombeni chakula, kumbe anasema ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sasa huyu huyu paka aseme, mbona mnanidhalilisha? Si mngeniwekea hata kisahani? Wewe utokimbia nyumba yako. Sikilizeni aya hii, fadhanna an lan naqdira alayhi, akaita akiwa kwenye giza Ya kwamba Mola wangu hakuna mola apasaye kuabudiwa ila wewe. Fastajabna lahu, fastajabna lahu, tukaitika ombi lake. Wanajainahu min alghammi, kisha tukamuondosha mule katika lile tumbo la chewa. Wakadhalika nunji lmuminin, wakadhalika nunji lmuminin, wakadhalika nunji lmuminin. Hivyo ndivyo Muislamu yeyote akiniomba mimi nitamjibu. Kwa nini tunaomba hatujibiwi? Kwa nini twamdharau Mola wetu? Kwa nini hatuna mapenzi tena na Mola wetu? Mwanadamu unakula bila kusema bismillahi, wala humshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa chakula. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidanakum, nilipotangaza mimi Mola wenu mkinishukuru nitakupeni chakula. Leo twalia ugumu wa maisha, nini tumekipeleka kwa Mungu ili na sisi atuondolee ugumu wa maisha? Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na akasema Mola wenu niombeni nitakupeni, niombeni nitakupeni, niombeni nitakujibuni. Unamwomba Mwenyezi Mungu kiasi gani? Upendo wa Islam, Zainul Abidin Ali ibn al-Hussein, kama ilivyoandikwa katika Siyaru A'lami Nubala na Albidayatu wa Nihaya na Sifatu Safwa, toka kwa mapokezi ya Mus'ab ibn Abdullah, anasema huyu Ali ibn al-Hussein kitukuu cha Mtume Muhammad alikuwa na swali kila siku rakaa 1000 mpaka alipokufa. Wewe una swali ngapi kwa siku? Una swali rakaa ngapi? Huyu Ali ibn al-Hussein, mapokezi ya Yunus ibn Bukair anasema ya kwamba alikuwa anatembea usiku anagawa chakula masikini, mayatima, wajane, nyumba 70 kwa usiku mmoja. Na alikuwa anasema inna sadaqata fi dhalami laili tudfiu ghadaba rabbi, hakika kutoa sadaka bila mtu kukuona kunazima ghadhabu ya Allah kwako. Leo Allah ametukasirikia, vipi tutamfurahisha Allah aache kutukasirikia? Pamoja na ibada hizi zote alikuwa akitawadha isfara isfara, uso unageuka wa manjano. Wa idha qama ila salati akhadhathu rija ay irtajafa, na akisimama katika swala anatetema, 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 anaswali anatetema. Allah walimuuliza kwa nini? Akasema, mwajua nazungumza na nani? Nazungumza na Allah muumba wa mbingu na ardhi. Muislamu, nikupe dua moja, na hapa ndipo tutashuka mlima kwenda katika kumalizia hotuba yetu. Mwite Mwenyezi Mungu, sema ya Hayu ya Qayyum birahmatika astaghith. Sema, sema mara 100, 200, 300, 400. Ewe mama, sema hivyo, mumeo hatokupiga tena, mumeo hatokupiga tena. Nilikuwa nimetaka kuiandaa hii mada ya kupiga wanawake, nilipoipeleka mbele ya marafiki zangu wanipe ushauri, wakanambia wakizungumzia kupiga wanawake kwamba kuna makosa ndani yake, utatolewa msikitini kwa bakora. Nami nikasema hapa ni msikiti wa wazazi wangu na shekhe wangu yupo hapa, sitaki kupigwa bakora, mimi mwenyewe sina tena nyama, mwili umenitoka umekwisha kwa sababu ya madhambi, kwa nini niongeze mengine? Hutopigwa mama. Sema ya Hayu ya Qayyum birahmatika astaghith, mtoto atatoka wa kwanza. Baba mwanangu, sema ya Hayu ya Qayyum, Allah anakutazama. Allah alianza kitabu chake cha Qur'an, kitabu ambacho hakuna mfano wake. Leo wazungu wanahangaika kutaka kufuta hiki kitabu, wanashindwa. Leo madhila, shida, Wanazozipata ndugu zetu Palestina inatokana na vita ya msalaba. Waislamu kukumbatia bid'a na kuiacha sunna. Zama za huyu sultan aliyekuwa anaongoza Ottoman Empire, Muhammad Suleiman Khan, alikumbatia bid'a, akaiacha sunna, akaacha watu wagombane. Mke wake Hurrem toka Urusi akapigwa vita hata na mama mzazi wa mume. Hapo ndipo waligeukana wenyewe kwa wenyewe na vita ya msalaba inawatazama, tukaanguka, hali ya kuwa tulikuwa tunaimiliki dunia, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Wapenzi wa Islamu, baba mmoja tajiri alipanda ndege kwa shughuli za kikazi, amevaa suti kweli kweli, amevaa suti kweli kweli, lakini wakatangaziwa ni saa 1:30 mtakuwa mmefika, dakika 40 na vitoto kadhaa. Ndege ikatetemeshwa angani kama kikaratasi. Rubani anawasiliana na uwanja na ukwenda, anamwambia hapana, tafuta kiwanja jirani, tua. Akawatangazia, jamani, huku nakwenda sifiki watu 200 wengi, mimi natua kiwanja jirani. Tajiri anashuka, ameshika briefcase mkononi, anakwenda istalamat information, anawaambia nyie, mimi ni tajiri, nakwenda mkutanoni, mnashusha ndege na kule mnalipo kwa saa moja si chini ya dola 5,000. Mna adabu nyie? Mzee tajiri, tulia, tunaleta gari Land Cruiser, ni zingine dakika 40, unaendesha mwenyewe, tutalipa gari. Nenda katika hicho kijiji, fanya mihadhara yako, turudishie gari, endelea na safari. Ah, sawa. Wakaleta gari, akawasha, kaweka kiyoyozi cha kumpa joto, kafunga mkanda, kaanza safari. Dakika 5 au 10, mvua ikaanza kunyesha tena. Mara ya kwanza imenyesha angani, sasa inanyesha hapa ardhini. Haoni njia, haoni njia, haoni njia. Anasema, Mola wangu, nikikutana na gari kubwa hapa mimi maiti. Analiona daraja mbele linachukuliwa na maji, daraja linapelekwa na maji, maji yanaanza kumfuata. Akaweka gia, akarudi nyuma, katazama mlima, kapanda juu ya mlima, kuna nyumba ya nyasi au ya msonge kama mnavita huku, kuna moshi unatoka mle ndani. Akasimamisha gari, ameroa maskini, kagonga bibie ndani, akamwambia ingia mwanangu, akaingia. Ingia mwanangu, akaingia, akaingia. Kitu cha kwanza, bibi, naomba nionyeshe sehemu ni chaji simu yangu. Bibi akamwambia, mwanangu, nyumba ya nyasi umenikuta naota moto, hiyo sehemu ya kutini baridi na nipiga kweli kweli. Bibi akamwambia, leta nguo zako, wewe mwanangu, vua shati, leta tai, leta koti. Bibi kenda ndani, kachukua robo ya ubani, kaweka kwenye moto, zile nguo anazifukiza kwa ubani, nguo zikanukia na zikakauka, akazirejesha. Bibi hazungumzi na huyu bwana pamoja na utajiri. Bibi anaendelea, ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith, ewe mwenye nguvu, ewe mmiliki wa mbingu na ardhi, kwa huruma yako naomba msaada, naomba msaada Mola wangu. Yule bwana akamuuliza, mama, nakuona unalia sana, unaomba sana, una nini wewe? Akasema, mwanangu, mimi mtu mzima, nimekwisha omba dua zote, Allah ananijibu.
Ila dua moja Allah hajanijibu, ndiye maana nitalia mpaka nifungulie mlango wake, nitalia mpaka nifungulie mlango wake. Kidogo mtoto mdogo analia, bibi, bibi, bibi. Yule bwana anasimama, anamkuta ni mtoto anakwenda umri wa miaka 10. Nini huyu mtoto? Mama yake, baba yake walifariki, wamemwacha naye amevunjika uti wa mgongo. Nimehangaika hospitali zote atibiwe, naambiwa atakaye kuja kumtibu ni mtu anaitwa Dr. Iyash, tena nende na pesa nono. Aha, Dr. Iyash, aha, sawa. Pesa itapatikana, mimi ndio tajiri. Haya, mwandae mtoto. Wakamwandaa mtoto, wakambeba mtoto mpaka kwenye gari, akawasha gari, anakwenda, anafika hospitali. Pale mlangoni wale walinzi wanatoa saluti kwa yule bwana. Bibi anasema, anausemeza moyo wake, kumbe huyu bwana tajiri kiasi hiki, saluti anapigiwa. Redio zinazungumza, leteni machela, leteni machela, leteni machela. Kule redio inajibiwa, twaja haraka sana, twaja haraka sana. Wanakuja manesi, wanabeba machela, yule mtoto anaweka kwenye machela. Yule tajiri anavua suti lake anaweka mkononi, anakimbia nyuma ya yule mtoto, anamwambia bibi, kaa hapa, mimi ninaingia kule chumba cha upasuaji. Baba, mbona hujazungumza na Dr. Yashi mwanangu? Tubiri bibi, mimi nampigia simu na mudu yule hanisumbui. Si unajua sisi matajiri kwenye mambo yote tunapenyeza makwarukwaru. Saa moja, masaa mawili, masaa manne, yule baba anatoka mule ndani, anatoka mule ndani, anamkuta bibi amekaa anatetemeka. Bibi, twende ukale. Baba naambie imekuwaje? Amefanywa operation, atacheza mpira, basket, judo, karate, taekwondo, vyote atafanya, lakini wamemdunga sindano ya masaa 8 kulala. Utamuona baada ya kula bibi. Baba, ni Dr. Yash ndiye kafanya operesheni? Tajiri anamjibu ndio. Ndio bibi. Wanakula, wanawaona manesi wawili wanakuja, wamekimbia, wanafika pale, wanamwita yule bwana Dr. Yash, Dr. Yash. Anajifanya hasikii. Baba, unaitwa wewe Dr. Yash? Naam. Nini? Yule mtoto amesema amesikia adhana, ameamka. Akasema what? Anasema amesikia adhana usingizini kaamka. Adungwe sindano masaa 8 kisha amke? Ndio. Bibi akamwambia baba, wewe ndiye Dr. Yash? Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith, dua yangu imeichezesha ndege angani, dua yangu imechukua daraja, dua yangu imekuletea maji, ukakimbilia kwangu, ukajileta mwenyewe, kumbe wewe ndiyo Dr. Yash. Baba, mimi mtu mzima, nina shinikizo la damu, high blood pressure. Baba yangu mimi sina siku, huyu mwanao ninakomba mlee wewe. Yule bibi akaanguka chini, akawa amemuitika Mola wake, na yule baba akamsomesha mtoto, na mtoto akaja kuwa daktari. Na siku moja huyu baba baada ya utu uzima, si daktari tena, alianguka akavunjika uti wa mgongo. Yule mtoto akamfanyia huyu daktari aliyemfanyia udaktari Dr. Yash, tumekwisha lijua jina lake, operesheni, na akapona na akafariki, huku mirathi zote, kwa kuwa alikuwa hana mtoto wala ndugu, akaziacha kwa huyu mtoto, kwa ya Hayyu ya Qayyumi birahmatika astaghith, ya Hayyu ya Qayyumi birahmatika astaghith. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wattaibu li dhanbin kaman la dhanba lahu fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulil karim sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mwenyezi Mungu, Akinukuu maneno ya Yaqubu pale Yaqubu aliposema, ya baniya idhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wala tayasu min rauhillahi innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirin. Wanangu, nendeni mkapeleleze ndugu yenu Yusuf na ndugu yake wapo wapi, na wala msithubutu kukata tamaa na rehma ya Allah. Hakika wanaokata tamaa na rehma ya Allah ni makafiri tu. Kisha tumsalie Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama kwa amri kutoka kwa Allah, idh yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع أصحاب المؤمنين وعن جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانصر المسلمين في أنحاء العالم يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة مسيح الدجال. Waja wa Mwenyezi Mungu, ikimiwe sala. Nililokosea liacheni kwangu na nililopatia niombeeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Aqimi sala.